Kwa naomba nitoe wito huo na maelekezo hayo ndani ya miezi miwili ijayo, siku 60 kuanzia siku ya leo tarehe 14.
BMG PamojaDaima.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya Dr. Festo John Dugange ametoa muda wa miezi miwili kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri kuweka mikakati ya kupata vifaa tiba kwa ajili ya majengo mapya ya vituo vya afya na hospitali. Dr. Dugange ametoa agizo hilo Disemba 14, 2020 baada ya kukagua ujenzi wa jengo la wazazi katika zahanati ya Fumagila kata ya Kishiri jijini Mwanza uliogharimu shilingi milioni 137 kati ya shilingi milioni 200 zilizotolewa na serikali, ambapo chenji iliyobaki imeanza kutumika kwenye ujenzi wa jengo la maabara katika zahanati hiyo.
Kimsingi tunajua tuna majengo mengi ya hospitali zetu, vituo vya afya, lakini pia na zahanati ambayo yamekamilika, lakini mengi hayajaanza kazi kwa sababu ya upungufu wa vifaa tiba. Sasa naomba nitoe maelekezo kwamba wakati Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea na mchakato wa utekelezaji wa budget ambao tumetenga shilingi bilioni 33 na milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba katika hospitali hizi mpya. Naomba niwaelekeze waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote katika halmashauri zetu, kwanza kuhakikisha tunaanza na mchakato wa awali wa kupata vifaa tiba ili haya majengo yaliyokamilika yaanze kutoa huduma za afya. Tunajua tuna uwezo wa kupata vifaa tiba kwanza kwa kufanya internal redistribution ya vifaa tiba, lakini pia kwa kupata mapato ya ndani na kuelekeza kununua baadhi ya vifaa tiba vya kuanzia ili huduma zianze, wananchi waanze kuona matunda yale majengo ambayo yamejengwa na yamekamilika, wakati tukisubiri fedha ya kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kuja kuleta vifaa tiba ambavyo vinahitajika. Kwa naomba nitoe wito huo na maelekezo hayo ndani ya miezi miwili ijayo, siku 60 kuanzia siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 12 2020. Tunahitaji kuona majengo mapya yote yaliyokamilika kwa jitihada za waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa wasimamia mikoa na halmashauri, waheshimiwa wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba tumepata vifaa tiba kwa ajili ya kuanza kutoa huduma, vifaa tiba vya kuanzia wakati tunaendelea na vifaa tiba ambavyo vitaletwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Hii ni ziara ya kwanza ya Dr. Dugange katika halmashauri ya jiji la Mwanza baada ya kuteuliwa na kuapishwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya, ambapo ameahidi kuwa serikali itaongeza shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali katika zahanati ya Fumagila ili kupata sifa ya kupandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya, ahadi ambayo imepokelewa vyema na wawakilishi wa wananchi.
Toka baraza la mawaziri limeundwa, wewe ni waziri wa kwanza kufanya ziara kwenye jiji letu la Mwanza na waziri wa kwanza kufika kwenye kata hii ya Kishiri na zahanati yetu hii ya Fumagila. Imani yangu ni kwamba ujio wako unakwenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye kasi na kazi ambayo tumeianza chini ya Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba kituo hiki cha afya ambacho ni kiu kubwa sana ya wananchi inakwenda kukamilika na ndoto yetu itimie kuwahudumia. Tunatamani mama anayetaka kujifungua kwa upasuaji ajifungue hapa na asipelekwe Igoma wala mjini. Na hili linawezekana kwa sababu tayari tumeshaona jitihada kubwa, na kiukweli niwapongeze mainjinia, mkurugenzi na timu yake nzima kwa usimamizi mzuri na kwa kazi na kasi inayoendelea.
Sisi tukiwa kama wananchi wa maeneo haya, najua hitaji letu kubwa katika afya, basi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na spidi tunayoenda nayo, shauku yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaenda kukamilika ndani ya muda.
Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.
BMG PamojaDaima.